Na watajiita na watarudi wako. Dunia na kipawa. Siingilia mambo yao. Wanaulizana haki yao na wanaongea ukweli yao. Wachana nao. Usiwatukane. Usiingilie, usiingilie. Angalia Yesu wako. Na hao wote ni ya Mungu. Waachie Mungu mwenyewe ndiye ataamu. Usiingilie mtu yoyote. Unaonanga nikiingilia Mungu? Unaonanga nikitukana Mungu? Ah ah. Mtu yote aliumbwa na Mungu. Hata mchawi aliumbwa na Mungu. Hata mganga aliumbwa na Mungu. Na Mungu akasema mwenyewe atakuja kuamua. Alafu neno linasema hapo kama waliitwa, angalia, chunga mlango wako. Wako right vile walikuwa, vile walitoa support, vile walipatiana hiyo nguo na kuvalisha hiyo nguo. Hiyo nguo ukienda pale ulivaa ya kondoo ya nini ya umbwa tu, si nitakunyang'anya. Ninakutoanga nguo. Ni wapi hakuna sheria? Kila pahali kwa sheria. Basi hakuna kibaya kitawacha kuendelea. Lazima kitafanywa. Mtu akikosekana wa kufanya, Mungu ataongea. Yes. Na hii ni wakati wa mwisho ile tumepitia. Mkiona yatokea hivi, mjue Yesu yuko karibu. Unajua nyinyi hamkai kwa sana. Taimba. Utaambia nini Yesu ukiwa mubaya ule anataka kumaliza wengine, Yesu na amuondoe. Kitabu cha Mithali kinasema usilizie mbaya, usishuhudie mbaya, mwambie unafanya vibaya. Kuka mbele yako ukiona na macho. Mimi hapo ukirudi kinyume na kutoanga kanzu na kufukuza. Hakuna freedom bila sheria. Kwa hivyo sheria ikifikia mtu mnamwacha na sheria zake. Sisi unaangalia yako vile utaenda. Usiingilie serikali, usiingilie mtu yoyote, usiingilie jirani, utaishi bila wasiwasi. Na mnaheshimika mpaka saa hii. Nimezeeka na injili yangu. Ule yake ilitoka wapi? Na siri yake mtu ajui. Mtu wake akikufa naonanga tu magari. Sasa saa hii watu tatu. Nani nimechangisha? Niko kambele somwene. Niko kambele somwene. Imba mama. Niko kambele somwene. Kubiraka kuliagwe. Imenitosha mimi mwenyewe. Imenitosha mimi mwenyewe. Naamini tuko vizuri. Imenitosha mimi. Sasa ile mimi nasumbuliwa, nakimbilia Mwokozi. Mwokozi wangu wanitetea, imenitosha. Haleluya. Imenitosha mimi pekee. Imenitosha mimi pekee. Naamini niko kweli. Imenitosha mimi. Niko kambele mwenyewe. Msalaba ilinitosha mimi mwenyewe, nikawabeba mimi mwenyewe, nitaenda na nyinyi mimi mwenyewe. Mpaka pale ataniambia mami msilike afande, tamulika hivi. Susan ndio yule nimeenda na yeye nimemfikiza. Anapaki akiulizwa maswali. Faili zangu zimeenda, ile sanduku ni faili, ile nguo ni faili.
Ile pete ni fai. Simama vizuri mtoto, tumefika wakati ya mwisho. Usimezwe na nyoka nikose kuzika. Angalia vile wanamezwa. Hukuja kumezwa na nyoka, ulikuja kwenda kiroho. Utayasikia, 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 haitakufikia kwa maana ule umebeba ni mtu hataki mche. Kama ulienda huko shauri yako, kama unahangaika shauri yako. Mwanamke ule aliamini bwana moja, alizaa watoto wakawa matajiri, maminista. Ule alihengahenga alienda kuleta mtoto kifafa. Boma iko na rangi ngapi? Mungu wa mami, Mungu wa mami ni muganga, wacha kuzurura. Nalipo tu vile ulifanya, walipatia mkate na wakaona kufufuka kwako. Tunataka kuona wewe, tunataka kuona ushindi. Shetani hama pia naomba ndio hiyo. Nangoja Yesu atende. Yesu wangu anaitwa mimi ni Naomi wasa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Ni shukrani kwa mami na Mungu wa mami yule ambaye ametuma hadi siku ya leo. Maadui wa mami wapate kushindwa. Maadui wa Yerusalemu washindwe. Kwa imani nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 kuanzia mstari wa 22. Nitasoma. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenyu atawainulia nabii katika ndugu zenyu kama mimi, mkimsikia yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Sasa wala hakusikiliza tena. Ndio kama sasa wewe. Sikiliza Roho Mtakatifu. Mimi si kitu ya au wewe sikiza ujumbe yangu nimepewa, fanikiwa kiendanga, nami niendelee ukienda. Sasa wale ulipata na wamejilaumu. Na niliimba hiyo wimbo kitambo, wameanza kujilaumu.
Kula hakuna. Tuwaimbie namna gani? Imbeni, imbeni kwa furaha watoto. Jehova. Shangilieni, shangilieni kwa furaha. Jehova ametuletea. Sana na kuokota hii. Wasichana wamekuwa manyoka, anatoka usiku. Shetani aliweza kufanya mambo mengi, lakini hakumweza Yesu. Mpaka Ayubu akamuuliza Shetani, unataka nini? Shetani akamwambia, natembea ule ako rahisi nimchukue. Kwa Yerusalemu wale wako rahisi enda. Mtoto akitaka wembe mpe. Ukimeza wembe utakufa, kiata ya wembe hakuna. Duniani hakuna. Kama hujasikia watoto niliwaimbia mkasikia nikianza, nimedungwa sindano. Watoto nimewacha kuzurura, nimewacha ukabila, nimedungwa sindano. Sasa nimepona. Shetani akija anaona nikimeremeta, mimi nimedungwa sindano ya Bwana. Bwana aliniita niwapashe neno jema, nyinyi mumedungwa sindano. Haleluya. Adui akiniona jirani wanashangaa vile mami anaishi, nimedungwa sindano. Ukipita jirani, watoto jirani wenyu wanashangaa huyu nini, adungwa sindano wewe. Watoto wa mami, kusiwe na wasiwasi tena, atatutoroka, nimedungwa sindano. Sikilizeni, ametumwa na ujumbe, na kila atasema Mungu yuko ndani yake, utapata kwa kuwa amechaguliwa na wewe ukachaguliwa. Umechaguliwa, umechaguliwa. Usiwe na wasiwasi kule unalala.
Popote uendapo siwe na wasiwasi. Umechaguliwa, umewekwa kwa mikono ya amani, umepigwa muhuri kubwa na Mungu wa amani. Haleluya. Sasa umechaguliwa, umepigwa muhuri. Tutatokea wapi kwa muhuri? Tunapanua mdomo sasa, tulikuwa tunafanya boma na unaenda bure. Unasikia watu wanasema lini tuliona msaada mtu akiwa msaada ya ng'ombe? Hiyo ilihubiriwa, ilitabiriwa na manabii, mliona. Haya yote mnaona ilitabiriwa na manabii. Shetani atakuona na macho hata kuguza. Umepigwa muhuri na Mungu wa amani, na ukakuwekwa kwa mikono ya mwenyewe, na utaitwa mwenyewe mpaka Yesu mwenyewe akuje. Soma. Musa aliwaambia, angalieni nimetimiza. Anakuja tena, Yesu amechagua Musa. Huyu ni Musa mwanamke wa saa hii, Musa mwanaume wa saa hii. Na ukipingana wewe, hata kama uko maskini unakula vizuri, unaoka vizuri, ile Mungu amekupimia imekutosha, amekupiga muhuri kubwa, uko kwa mkono ya ma.